Zarina Hassan achafua hali ya hewa. Hiyo ni aina ya headline ambazo pengine unaweza kukutana nazo nyingi sana siku ya leo, kwa sababu ni kweli usiku wa kuamkia leo Zarina Hassan alikuwa maeneo fulani vya starehe maarufu kama Beach Kidimbwi. Alikuwa na mastaa kadha wa kadha akijiachia kweli kweli. Imekuwa ni surprise kwa mashabiki zake kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama angeweza kufikia Dar es Salaam na usiku ule angeweza kuonekana maeneo kama yale, japokuwa ni vitu vyake kufurahi pamoja na marafiki, lakini jamani, kutokana na kile ambacho kimeonekana, kila mmoja anahoji na kujiuliza ni namna gani vipi? Bana, ukitaka kufahamu kwamba Zarina Hassan alionekana Beach Kidimbwi Dar es Salaam hii na ilikuwaje na nani alienda kufanya nini, basi uhondo huo utaupata hapa hapa, na kusii tu endelee kubaki nasi, lakini zaidi kama hauja subscribe basi fanya hivyo sasa pindi ninapokuambia hapa, ili baadaye usije ukasahau, kwa sababu mambo mengi sana huwa yanapatikana mahali hapa, na endapo tuta subscribe basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu. Hope unakumbuka kwamba weekend hii hapa location ya Zarina Hassan ilikuwa ikisoma Bongo Tanzania, of course, mara tu baada ya kutujuza kwamba anapanda yeye ya Tanzania kuja Tanzania, lakini zaidi atafikia pale Mwanza Msumbwi kwa ajili ya kazi zake za ubalozi. Unafahamu yeye ni balozi wa kampuni ile ya Soft Care, na deal na baby diapers na zile taulo za kike na kadhalika, na mara kadha wa kadha huwa tunamuona akifanya hatua zake, na hata mwaka jana aliweza kuja pia Tanzania kwenye shule fulani hivi, I mean Dar es Salaam, alikuja kwenye shule fulani kutoa hiyo misaada na kadhalika, na sasa hivi tena tumemwona akiwa maeneo ya Mwanza pia ametoa msaada hizo taulo za kike na kadhalika. Ghafla bin vu location yake usiku wa jana ikasoma Dar es Salaam. Hapo ndipo watu wakashangazwa. Hatujajua kama mpaka sasa yuko Bongo, na hatujajua kama ata spend how long kuwa Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamu ni mtu ambaye ana kazi zake na kadhalika, lakini kama tunavyomfahamu ni mtu wa watu, na hili jambo lilivyotokea kila mmoja amemtafsiri Zari kwa namna nyingine kabisa, kwa sababu huenda alikuja kwa issue hizo nyingine, sema tu kwa kuwa watu walimuona amekuja hivyo wakamuomba aweze kuhudhuria katika jambo lao, huku wengine wakisema kwamba muhusika alitaka tu trendi ama alikuwa anataka tu kiki jambo lake lizidi kutrendi, na ndio maana aliweza kumtumia Zari. But sio kesi. Zari ni kwa nini alionekana hapo Beach Kidimbwi na kulikuwa na issue gani? Of course usiku wa jana Juma Jux alikuwa na uzinduzi. Yes, alikuwa na uzinduzi ama launching ya video yake ya Simuachi, na alifanyia pale Beach Kidimbwi. Ni beach ambayo inafahamika sana na mastaa kadha wa kadha huwa wanafanya pale mambo yao, show zao na kadhalika. Hivyo hata Jux usiku wa jana alikuwa na jambo lake pale, aliwaalika watu kadha wa kadha, na hata Zari pia alionekana akiwa mmoja wapo. Sasa hapo ndipo unajiuliza kwamba Zari alipata mwaliko huo kabla ya yeye kuja Bongo kufikia pale Mwanza, ama ni Jux alipoona tu kwamba Zari yupo huku na yeye alikuwa na jambo lake usiku wa jana, hivyo akamwomba aweze kuhudhuria. Na Zari alionekana mahali pale, of course alivyokuwa anaingia alikuwa na bodyguard zake, na kuna mmoja alikuwa yuko naye mara kwa mara akimshika mkono, ni jamaa fulani vile aliyepanda hewani, na unaona kabisa ni type za Zari. Watu wengi sana wamehoji na kusema je, huyu ndiye King Bae ama ni nani? Lakini bila shaka sie ni bodyguard. Tunajua Zari ni mtu mkubwa na hawezi akatembea sehemu yoyote bila bodyguard, special sehemu kama hizo. Kwa hiyo bodyguard wake alikuwa ameplay part yake ipasavyo kabisa, kwa maana kwamba unamuona kabisa amemshika mkono na kutaka bugs. Lakini jambo ambalo limewasurprise watu wengi sana sana licha ya kumuona Zari katika eneo hilo ni namna fulani ambao muonekano wake unazidi kupendeza machoni pa watu. Unafahamu vile ambavyo tunamuona Zari kwenye picha, watu wengi sana huwa wanasema ukimuona live ni tofauti kabisa. Lakini nimekutana na comment kadha wa kadha, watu wanasema jamani, Zari anazidi kuwa na mvuto. Tunavyomuona vile huwa tunamuonaga kama anajiedit na kadhalika, kwa sababu zile picha anazoziposti mtu mpaka kuiposti ile tayari imeshapita sehemu kadha wa kadha, imemodify huko mpaka inakuja kukaa pale. Kwa hiyo huenda sio ile ambayo imetoka kabisa OG, lakini hapa unaona kabisa ni video ambayo imemchukua, na kuna video nyingine ambayo alionekana Anacheza akiwa karibu na Jux, anacheza then baadaye akamkumbatia. Kwa hiyo ni namna fulani hivi ambayo hata yeye pia ana uhusiano mzuri na Jux, pengine naye pia ni shabiki wa Jux, na ndio maana Jux alivyoona uwepo wa Zari akaona kabisa kwamba okay, ngoja nimwalike kwa sababu na jambo langu, naye pia yuko pande hizi hizi, basi bila shaka anaweza akaja. Na ni kweli Zari ameweza kwenda, japokuwa wengi wamefikiria kwamba Jux amemwalika Zari ili mradi tu jambo lake litrend, kwa sababu uwepo wa Zari pia imekuwa ni namna fulani hivi ya kutrendisha hiki kitu. Kuna wengine walikuwa hawafahamu kama Jux jana usiku wa jana alikuwa na launching ya video yake. Kupitia hizi stories za Zari zinazoendelea kutrend, mtu anaona kabisa kwamba oh, kumbe Jux alikuwa na jambo lake. Jux na Zari mbona hatujawahi kusikia pia tetesi zozote kama wako na ukaribu ama ni vipi? Lakini hapa tunaona namna ambavyo Zari amekuwa karibu na Jux, wanakumbatiana, wanacheza nini, najua tu kwamba lolote linaweza ikatokea. Na Mange Kimambi kupitia kwenye Instagram page yake naye hakuwa mbali, akasema jamani, Zari ameonekana kidimbwi na Jux. Watu wakashtuka kweli kweli, akasema kidimbwi na Jux kuna nini? Lakini kumbe ilikuwa na event pale ya Jux, na si kwamba Zari alikuwa peke yake. Nimemuona Petimani, nimemuona Rich Mitindo, nimeona mastaa kadha wa kadha pia wakiwepo pale kwa ajili ya kumsindikiza ama kwa ajili ya kumsapoti Juma Jux kwenye launching ya video yake hiyo. Kwa hiyo mzazi mwenza Diamond Platnumz Zari ametua kwenye kiota cha burudani cha Kidimbwi kwenye uzinduzi wa video mpya ya Juma Jux, na ameonekana akiwa na walinzi. Of course ameonekana akiwa na walinzi, ameshikwa mkono na mwanaume ambaye bado hakutambulika, lakini bila shaka ni bodyguard wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengi sana wamejiuliza mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi, lakini pengine Jux alitamani sana uwepo wa Zari, japokuwa kumekuwa na mashaka kweli kweli. Watu wanauliza Zari na Jux walianza lini ukaribu mpaka leo hii Zari akaonekana kwenye event za Jux. Lakini Zari kwa namna moja ama nyingine kupitia hiki ametafsirika ni kama mtu ambaye hanaga baya na mtu, anaipenda Tanzania, anapenda mziki wa Tanzania, anapenda mziki, yani mziki uko damuni, kwa sababu hata hapo ukimuona anacheza pia unamwona kabisa ni mtu ambaye ana feel inside kile kitu ambacho kipo. Na ni kweli Zari anapenda mziki, na ndio maana mara kadha wa kadha tumeona pia hata akimsupport baby daddy wake na kadhalika. Unafahamu hata alivyokuja, I mean kabla ya kufika aliweka attention kwa watu kwamba atakuja, na akasema kabisa kwamba mnajuaga vile shemeji yenu ama wifi yenu sinaga jambo dogo. Kwa hiyo hapo watu wakasema jamani, shemeji tena ama wifi, na maana tayari umeshajibatiza kabisa ama umeshajiaminisha mwenzetu kwamba wewe ndiye shemeji yetu. Alisema kuna paragraph aliandika, kama mjuavyo shemeji ama wifi yenu sinaga shombovu nikiwa na timu yangu ya nguvu ya Soft Care. Hapa sasa watu wakahoji, shemeji tena wifi yenu, na maana ni kweli wewe na Diamond ama ni vipi? Kwa hiyo mengi sana yalizungumzwa, lakini ndo hivyo, hatujajua kama mpaka sasa yuko Dar es Salaam ama ni vipi. Lakini kwa habari nyingine zinazohusiana na Zari kwa ujio wake wa Tanzania, tulimuona Mwanza na jana kuonekana Kidimbwi, na kama bado ataendelea kuwepo basi hizo zote utazipata hapa hapa. Cha kusii uendelee kubaki nasi kwa kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa hii issue, na vile vile utapata kufahamu pia ukaribu wa Jux na yeye Zarina Hassan umekuwaje kuwaje, maana ni vitu ambavyo adimu sana kuvisikia, lakini hapo tumeona. Na mtu hauwezi ukaenda hiyo sehemu tu without invitation. Yaani pia usikuta alikuwa na special kabisa mwaliko wake maalum, na ndio maana ameweza kufika mahali pale usiku ule, na bila shaka alitokea Mwanza, lakini akaona kabla ya kwenda South Africa ngoja nihudhurie hii issue. Na alionekana akiwa na mvuto kweli kweli, alivaa kidress chake hiko ambacho kimemchonga na anaendelea kupendeza jamani, baby mama wake Diamond Platnumz. Achilia comment yako, umelichukuliaje hili jambo? Nafikiri ni kwa nini Zarina Hassan ameonekana pale, na je, ukaribu wake na Jux umekupa mashaka wewe, ama ni kwa kuwa tu anapenda mziki na bado bongo ni kwao? Unajua Zari hapa Tanzania ni kama kwao tu, especially Dar es Salaam, na hivi tayari ameshaanza kujiita ni shemeji yetu ama wifi yetu. Kwa unaona kabisa kwamba nyumbani kwa chochote kile yuko huru kabisa kukifanya na ana feel free happy akiwa huku zaidi pengine kuliko hata huko alipo South Africa. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.